Ambapo nyimbo zinasikika vizuri, sehemu kubwa huwa zinakatakata. Poleni sana kwa sababu hiyo. Lakini kwa wale ambao kuna jambo ambalo unafikiria unataka kulifanya duniani, unaona kuna jambo unataka kulifanya duniani, yani kwa gharama zako, basi usikose kuanzia Jumatano wiki ijayo, sababu hasa tunataka ibada ya wanaojua anataka kufanya, yani hata kama itashindikana kwa wengine waliojitoa kwa Mungu kupitia maisha yake, kuna kitu kitafanyika duniani kwa gharama zako. Yani sipendi ule wito wa kusema ningekuwa na hela ningefanya makubwa. Unashindwa mpaka kufanya ibada kwa pesa zako, unataka makubwa. Makubwa gani kama sio wizi na utapeli tu? Hakuna makubwa utakayofanya. Lakini wewe ambaye walau una uwezo wa kujirisha na kuendesha maisha yako na hata kutazama sasa uwezekano wa kufanya jambo fulani kubwa sana, kufanya jambo fulani kubwa sana mbele yako, basi ni vyema sana ujitahidi wiki lijalo kuanzia Jumatano tafanya ibada yenye mazungumzo mengi sana. Yani licha ibada ya hapa, tutakuwa na mazungumzo ya hapa na pale na watu tofauti tofauti, kuandaa kwa ajili ya kuishi mahali popote kwa ushindi. Kuandaa kuishi mahali popote kwa ushindi. Hatutafafanua na hatujafafanua sana hapa kwamba tutakuandaa kwa kiasi gani na kwa sura gani, lakini kuna baadhi ya maelezo ambayo nitayatuma kwa watu private, sitatuma kwenye grupu. Na baadhi ya maelezo nitayatuma kwa watu private, watu kadhaa wachache ambao utaambia, kwa sababu huku mbele tunakokwenda, nilikuwa namwambia Alex nikasema kama hii ni dhiki kuu, brother, njia pekee ya kukwepa kufungwa ni kukubali kumsujudia mnyama. Tusipomsujudia mnyama watatufunga tu, tutachelewa, na muda huo utakaokuwa tukichelewa watakuwa wanatuacha, kwa sababu walau wametuneutralize, wametufanya tusiwe na madhara kwa shetani na kwa mabaya. Kwa hiyo lazima tukae chini, tufike mara tujadili, tuyapime mambo. Na kuna jambo nitalifanya hilo wiki, nitatoa mwaliko kwa baadhi ya viongozi wa maksudi tu kwamba mimi nakuomba uje uongee, tumekosa nini? Nitaandika barua kwa baadhi ya viongozi fulani, na naomba nakusanya watoto na kuja kushukuru Mungu, kulia kwa Mungu na kuomba, hebu njoo uongee, tumekosa nini? Kosa letu ni gani? Yaani gani linalostahili kadhia na mateso? Njoo useme. Inawezekana mnasema Mbarikiwa mimi sisikii. Sio kwamba tunampa nafasi aseme hapa madhabahuni. Tunakaa. Yaani wakati wote hatui madhabahuni, hatui live, hatui Telegram. Tunakaa hapa, tunakaa. Sema we bwana, we sema. Si tume, lakini najua hawezi kuja kwa sababu hawezi kuja kwa sababu anajua Kwanza wale si watakupiga mawe tu kwa tulio wafanyia. Najua hawawezi kuja, lakini nataka tu ni tuweke rekodi za kutosha za busara na uungwana wetu. Na baada ya hapo tujadili, kwa sababu huko mbele utatakiwa kuishi, lakini unatakiwa walau uishi kwa namna ambayo ni nafuu. Kwa nasikia taarifa ya mtu mmoja ambaye ni kama ana maisha mazuri tu, anaishi vizuri, na ni kama ana huduma fulani hivi ya kugusa watu, na watu wanajitoa mali nyingi sana kugusa maisha yake. Lakini baadaye akawa anasema sisi tunawagusa watu kihuni kwa uongo. Mimi afadhali hizi mali nipoteze, niende tu kikosi kazi. Afadhali hii huduma na hiki ambacho wananijua mimi ni mhudumu, afadhali hiki ningepoteza, niende tu kikosi kazi. Sisi tunakula mali za laana, tunakula mali za laana ambazo mwisho tunajuta na tutajuta nazo. Wanangu, mali tamu ni zile sausage unayozungusha, hujamwibia mtu, hujampiga mtu, hujamuumiza mtu. Mali tamu ni yale maziwa, ni zile bigiji, zile karanga, ile bajaji. Yani mali tamu ni ile asali unayozungusha, unapata shilingi 500, unalipa kodi kwa tabu. Unajua kwa nini ulipe kwa tabu? Ni kwa sababu Mungu anataka ifanye iwe tamu ile inayobaki ile iwe tamu. Mali tamu, maisha matamu ni cha kwako cha aina yoyote, ni cha haki cha aina yoyote, yani cha haki ndo maisha matamu. Ndio sisi hapa tunakimbizwa kweli kweli, tunapelekeshwa, lakini huenda ndo ambao tumetulia mioyo, tumetulia mioyo na fahamu na miili kuliko kwingine mnakoweza mkawa mnaona ni kama wanasherekea, wanashangilia, wanajaa. Na wakumbusha, mtu ni wewe, mtu sio wale, mtu sio wale, mtu ni wewe. Punguza kidogo bezi, sijui punguza kidogo bezi kwa sababu na mweke speaker nadhani zile zilizobaki ili kidogo pajae, sio leo lakini kuanzia kesho weke tu speaker zingine hapa. Bwana asifiwe. Mtu sio wale. Ukiwa umebaki ni mtu ambaye unachanganywa na kundi fulani la watu, unaona itakuwa wenyewe wana utisho fulani, unauelewa mbaya juu ya mtu. Mtu hata peke yake anatisha kuliko watu, kuliko kundi la watu. Hapo ndo utajua mtu ni nani. Yaani mtu ni zaidi ya watu. Mtu akiwa alivyotakiwa kuwa ana mvuto kuliko kundi la watu. Na mimi katika kitu ninachojaribu kufanya ambacho namuomba Mungu atusaidie nacho, kwamba katika uchache wowote tutakaokuwa nao tuweke alama mithili ya alama ya kina Esther na Mordekai, alama mithili ya kina Shadrach, Meshach na Abednego na kina Daniel. Ni kwamba taifa lile ndani ya nchi ile kulikuwa na maelfu ya watu. Amen. Kulikuwa na maelfu ya watu Wayahudi waitwao wacha Mungu. Kwa nini wale wachache wana sifa na uzito huu tunaosema mpaka leo? Jambo kubwa ambalo nataka uwe na uhakika, uzito wa kina Shadrach, Meshach na Abednego upo hata sasa. Uwezekano wa kuwa na uzito ule upo. Kinachofanya msiwe kwenye uzito huo ni uelekeo mnaoelekea, ni ule usiotafsiri mtu ni nani, Ni ule usiomfanya mtu kuwa mtu. Mwalimu, fanya hivi. Wewe simama hapa. Hapa, sio hapa, sio hapa. Simama hapo hapo. Hapo sasa nikaa kuna mtu msiba. Kama sivyo sio mbele ya nguzo huko. Simama hapo kwa sababu kwanza nataka walinzi. Kilinda mtu ambaye kidogo na mvimbi ziko hivyo, hakuna mzaa utakaofanyika hapa. Yaani hakuna mtu atakayekatisha hapa na kuleta fujo. Sawa nimekusamehe, lakini si usimame hapo hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo najua mitazamo ya wengi wenu haijawa imara sana. Mitazamo ya wengi wenu bado nguvu ya kundi kubwa la watu ndio nguvu yenu. Asante Mungu, na nadhani wote mnaona hivyo. Mimi sioni kama tumepungua. Sababu hata tukumbuki nani tulikuwa naye, tuko naye. Lakini pia kiwazi idadi tulio nayo ni ajabu, ni ya maajabu. Tuko wengi sana. Tuko wengi sana. Tuko wapi hapa tulipo? Dunia inatazama vipi? Leo niongee ile eneo nikiendeleza ile la jana. Inawezekana inatutazama kishabiki kwa ujinga wa wanaojua ni ulokole. Unajua ulokole ni kama wenda wazimu fulani hivi. Nilikuwa na mtu fulani wakati fulani. Sa Mungu. Yaani nakwambia sisi tuliookoka sisi hatutakiwi kusema nitaishia hapa au nitauawa. Sisi tunatakiwa tuseme ili eneo hili nitafumua watu watajaa baada ya muda fulani. Yaani si lazima tu tunatabiri na kusema mema mema tu, makubwa makubwa tu. Mimi nikawa nimekaa. Sema hivi tuongee kipi? Hivi tuongee wanachotaka watu tuongee au tuongee tu tuliotakiwa kuongea? Haya, huyo mtu anayesema mimi nilitaka tuwe tunajitabiria makubwa. Ameshatabiri hayo makubwa kwa miaka mingapi? Je, yametimia kwenye maisha yake? Hayo makubwa aliyojitakia, aliyojitabiria, yametimia kwenye maisha yake? Yametokea? Sasa huo ndo wenda wazimu ambao wazungu walituambia huko ndo kuokoka. Yaani kulopoka lopoka tu, kuona ni kama unajitabiria, unajitakia, unajitamkia, sijui kinywa kinaumba, sijui ni wenda wazimu tu. Usikiri kulia, usikiri kuumia, usikiri. Hii Biblia mbona imeandika waliolia? Hii Biblia imeandika waliolia, imeandika waliojuta, imeandika waliohangaika, imeandika walioumwa, imeandika waliokufa. Haikuogopa kuandika kwamba huyu amekufa, huyu anaumwa. Haikuogopa. Uzito wa Biblia ni usahihi wa aliyekuwa anaumwa kabla ya kuumwa, wakati wa kuumwa mpaka na kufa alikuwa anafanya nini. Uzito wa aliyekufa, aliyepata ajali na chochote cha maisha haya, chochote kilichotokea, aliyekuwa analia, wakati analia alikuwa amefanya nini kabla, akiwa analia alikuwa anafanya nini? Ndio hicho tu. Na ndio maana nishawaambia hata komando wa vita anayefundisha mtu mmoja kuwapigania wengi, yako maeneo akikutana jambo gumu analia.
Yako maeneo akiumizwa analia. Swala tu ni kwamba analia, lakini anajua kazi hii yanihusu mimi. Anaendelea mbele. Bwana asifiwe. Sasa hapa ninaongelea tuko wapi, tunatajwa vipi? Okay, tumejaribu huko nyuma kuomba maombi ya kila aina. Tumelia, nipige hatua Bwana, tupige hatua kutoka hapa. Ndio pengine tumekutana na mambo magumu. Inawezekana mpaka hapa kwa hivi tulivyo, na hasa kwa sababu hata kuhubiri huko mitaani hatuna nguvu kivile. Hata tukihubiri tunaonekana tu watu wataenda wapi, wakati huku ni giza totoro. Wataenda wapi hata tukiwahubiria? Mimi nikujulishe tu, fanya kinachokufanya upige hatua ya thamani uliotakiwa uonekane nayo. Ni vyema ufahamu kwamba unatakiwa kuonekana umefunikwa na Mungu. Una Mungu mwenye nguvu, mwenye akili, mwenye uwezo, aliye juu ya yote. Ni vema unajua ibada na kuishi kwako, unaishi kwa kusudi hilo ambalo kuwepo na hatua ya watu kujua una kiwango cha Mungu anaongezeka. Iweko hatua ya wewe kujua kwamba walivyonichukulia wale jana, juzi, hata leo walau wananichukulia vile. Ukisha weka nanga kwenye hilo eneo, ukaona kabisa wimbi la kila aina linapiga, meli imetulia pale. Meli imetulia pale. Uko, mimi naweza nikasema una hatua nzuri. Usitulie ukiwa umesukumwa nyuma, umeenda kuwa raia wa kawaida, mwananchi wa kawaida, nasema hapa sasa nitulie hapa. Nitulie hapa nimtafute Bwana. Kwenye ibada hapa jana nimewahoji sana. Mnakuja kufanya nini? Kwenye maombi au unayoomba haya. Utake usitake, ujue usijue, maombi ukiomba kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, ibada ukakaa, ukasikiliza mfano wa mtu naongea kama hivi, wewe jua hiki ni kitu kinachokufanya upige hatua fulani. Kuna heshima fulani unayotazamwa nayo. Hata nyie bila shaka mnafahamu. Hivi najua bado kwa nini bado unaendelea kuheshimika na baadhi ya majirani wanaotujua. Jibu kubwa ni kwa sababu unaendelea kuja kanisani. Yaani ukiacha kuja, wataacha kukuheshimu, kukutazama hivyo wanavyokutazama. Wataacha kutazama hivyo. Amen? Wataacha kutazama hivyo. Sasa kwa nini wanakutazama hivyo? Sio kwa sababu ya eneo la kanisa hili, kwa sababu ya kinachofanywa humo kanisani. Yaani kinachofanywa humo kanisani kina nguvu, sio kina sifa ya kwamba kina nguvu. Sio kwamba wanajua kanisa hili ni la waliookoka. Hapana. Chenyewe tu kilichoko mle ndani kina makusudi hayo, kina uwezo huo wa kukufanya uonekane ni wa thamani. Ndio maana utajikuta yani kwa kipande kubwa hata mtu kama anakutukana anaona hawa ndio watu gani, lakini nyie watu kwa sehemu kubwa humo barabarani mnamotembea humo, mungekuwa mnageuka tu, mnageuka mnajielewa, basi hata kama una 200 mfukoni, yani hata kwenye bajaji kama umeomba bwana nina 500 na 300, lakini ukishuka tu ukashuka, ilikuwa tu unajua kuna watu wananitembea alafu wananiangalia, na wakati mwingine mwe mnageuka kuangalia huku na kule, wangapi, yani wananionaje? Kwa sababu ni moja kati ya majiant ya dunia. Yani ni moja kati ya mtu ambaye Ukitaka ujiliwazepo kujua sijapotea, basi mnavyotembea huko barabarani unajisambaza afu unageuka geuka kuangalia. Yani unataka, kuna sisi wengine tunajua, yani ukigeuka tu kuangalia wanaanza kukusalimia na kukusemesha. Wengine tumefika hiyo level. Sasa wewe pengine level ya kusemeshwa kusemeshwa mpaka unasimama haujafika, basi uwe kwenye level hiyo ya kujipongeza. Hususan siku ambayo umeshika na Biblia au umepiga dera lako hilo, umepiga nusu gauni yako hiyo. Unajua kuna wakati ilikuwa ni kama ya watu fulani vichaa, sio sasa. Sasa ni ya alama ya watu wenye uelekeo ambao unaifunua Biblia iliyokuwa imejifunika na kuonekana ni kitabu chenye propaganda tu ambazo hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Yani ndio hapa katikati ilikuwa natamani ufiche na sura. Tunaka kawiki, tunaka kawiki, aka kamwezi, aka walau kuna watu wanasema Mungu yupo, Mungu wenu yupo, Mungu wenu ana nguvu. Kwa kweli, pamoja na kwamba tunajadili upande mmoja tu, tunajadili upande mmoja ili tuwe na stamina, tuwe na mikakati, tuwe na maandalizi makubwa. Lakini si kana kwamba tunaweza tu tukatoka hapa, yani sisi kila siku tukawa wakulia na wakuumia. Hapana, hapana, hapana. Na zile dua, yale maombi ya kwamba Mungu waweza ukafanya kitu kwa hawa ambao kwa sasa wanajiona hakuna Mungu mwingine, ndo wao tu, wao ndo sauti ya mwisho. Hakuna Mungu mwingine. Kama una Mungu mwingine mlete tumkate makofi hapa. Kwa sababu kipande kikubwa cha hawa wanaofanya fujo sasa hivi juu ya mtu mwema wameshajipambanua na kuambiana wao ndo Mungu, hayuko Mungu mwingine. Na wanajaribu, wanadiriki kusema kama yupo mleteni hapa, tuanze na huyo Mungu, tumkate makofi, tumtandike fimbo, tumweke jela, ndipo tuanze na nyie. Wana lugha za kila aina. Ukiona wanaendelea kufanya machafu mabaya juu ya watu wema, ujue wana uhakika hakuna Mungu anaweza kuwafanya chochote. Pamoja na kwamba sisi tunajadili upande mgumu tu, kwa sehemu kubwa mimi najadili upande mgumu tu. Hata Ezekiel ipo sababu mchungaji naenda kurekebisha wimbo, nitaka niingie, lakini sasa kwa sababu amesema nikasema sasa sirekebishi, natosha hivyo hivyo. Nitarekebisha. Taingia tu kurekebisha. Lakini kama kuna kitu ningeongeza pale katika ubeti wa pili, ningeongeza, ingawa tunajadili upande wa kuteswa tu na kuumizwa, lakini pia niwakumbushe Mungu anazo nguvu za kuokoa. Ingawa tunajadili sana, nina sababu za kujadili sana upande huo. Kwa sababu kwanza ilishaandikwa lazima kuwepo na watu watakaoteswa kwa sababu ya haki na neno la Mungu. Amen. Na hakuna jamii iliyo tayari kuteswa kwa sababu hiyo. Mungu ametulazimisha sisi kwa sababu na mimi na sisi sio hiari yetu. Na sisi tunasema we ungewapa wengine na sisi walao tuwe wa kawaida tu, ila tuwe na mahusiano mazuri na wewe. Kwa hiyo katushika tu mgongoni, katuvamia, mwisho wa siku tumekuwa watu wa kulia, lakini tunaoendelea mbele. Tumekuwa watu dhaifu duniani, lakini tunaoendelea mbele. Maneno yangu ni haya. Bado naamini Mungu ana nguvu ya kufuta machozi haya tukiwa hapa duniani. Bado naamini Mungu anaweza kuwafanya wanaolia wakacheka na wanaocheka wakalia tukiwa hapa duniani. Nguvu hizo anazo.
Na maombi hayo unaomba Mungu, kama unaruhusu, umeona vema sisi tuwe watu wa kuumia, tutaendelea na wewe. Lakini pia na kujua ni Mungu unayeweza kukomesha haya machozi na ukayapeleka upande wa maadui zetu. Ukaona sisi inatosha kulia, ukawapa na wao wakalia. Waweza Mungu. Ila hata usipofanya, shika fahamu jambo moja, sisi ni wako. Tutaendelea. Kama wakati ule tulikwambia kaa pembeni, relax, utaona cheche, utaona moto. Basi na sasa tunasema uonekane ama ukae umerelax. Tutalia, lakini tutaendelea mbele. Fundisho langu na hoja yangu ya msingi iko hapa. Kaeneo kadogo tunakotazamwa nako. Hebu mlio na ufahamu mzuri na mnaoelewa ninachoongea hapa, tafuta kila namna aka kaeneo kawe ndo tunatoka utukufu huu, tunatoka uwezo huu, tunatoka mamlaka haya kwenda mamlaka nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mara nimejiona, sema Mungu, mbona ni kama tuko karibu sana na ile baraka ya milele tuliotakiwa kuwepo na kuifikia. Tuko karibu sana. Nimekwambia jana na narudia tena kwamba ikifika mara kuna mtu anakuita mtumishi, anakuita mtu wa Mungu, baadaye anaanza kubadilisha, anaanza kuita we jamaa, aisee, dogo, mkubwa, shemu, anko. Fikiria sana, kwa sehemu kubwa unapoanza kuitwa shemu umeshuka thamani. Nasikia watumishi na madera, mama kijacho, umeshuka thamani. Shemu hata kama ni konda, yani ni kweli anaona ndo anakuheshimu. Ni kweli hakujui. Ni kweli hakujui, hivyo anavyoita shemu ndo anakupa heshima. Usiwe ni mtu na wewe wa kusema tu sawa shemeji. Hapana, hapana. Iwe lugha utaongea kumwambia mimi ni zaidi ya mashemeji zako. Na si zaidi tu, nataka kama sijawa zaidi, nataka niwe zaidi ya mashemeji zako. Sio mwambie hivyo moja kwa moja. Shemu, shingapi hiyo shemu? 4,000 mtu wa Mungu. Unajua hiyo ukishatumia tu hiyo lugha imeshabadilisha fikra za yule mtu. Nimemuita shemu, ameniita mtu wa Mungu. Ni kikosi kazi wewe, mtumishi. Sema, kwa sababu lisiwe jina tu litakalo lililotupa kulia. Lisiwe jina tu lililotupa kulia. Tukubaliane pia limetupa kulia na heshima ndani yake. Limetupa kulia na heshima, na tuvipokee vyote na tufahamu Mungu hata tutetea, hata tupigania kutokea tu kwenye nguvu zake. Anaweza pia akatutetea ikiwa tunapiga hatua fulani ya kiheshima na kujikuta kuna aina ya watu wenye level fulani wanakuheshimu. Wakikuheshimu wa level ile, kuna level fulani ya chini waliotaka kukuminya, wakikuona huko na yule mtu wanaacha kukuminya pale. Kuna watu wa level fulani za chini ambao walikuwa wasikusikilize, wakikuona na mtu fulani anayekusikiliza watakusikiliza.
Fikirini sana kuona uwezekano na sababu za kusikilizwa sana, kuheshimika sana. Pigeni hatua za aina hiyo, pigeni hatua za aina hiyo. Yaani uwe ni mtu ambaye kuongea kwako inawezekana, kwa mfano kwenye mtandao, inawezekana hausikilizwi na wengi, lakini lazima uangalie una uhakika kiasi gani na wanaokusikiliza wanakusikiliza kwa thamani kiasi gani. Kwa mfano, nimeona watu ambao sijui tu na Mungu awatie nguvu, lakini staili yao ya kujilipua, kuna mitandao ambayo ikishawaona tu, yaani kuna watu ambao kama 30, 10, 50 hivi, ikishawaona tu lazima waangalie Sifa na nani huyo Ana. Fujo zao zile zile, kuna maneno hawajapangana, tutaongea nini, wanaanza juu kwa juu. Lakini unakuta tayari kuna idadi ya watu kama 4, 5, 30, 50 hivi. Yaani lazima waangalie, lakini kuna idadi ya watu kama 200 hivi ambao hata kama hajaangalia hiki, lakini kuna sehemu wameshawaweka, wameshawatazama hawa, kama tu hawatakengeuka. Mabinti hawa ni kama kuna jambo fulani kubwa sana watafanya duniani. Ni kama kuna namna watatazama, kwa sababu kuna wakati tu ilikuwa tunaweka simu nasema pokea binti. Akipokea halo, mtu anakata, namtaka mchungaji, sema ongea tu, kwani wewe nani? Sifa sasa hivi hawezi kutumia jina mi mama, anasema mi Sifa. Ukiona ambaye hata hiyo simu hata ichangamkia, ujue ni wale walio na simu za vikoroboi vile, nini vitochi za majaso type zile. Bwana Yesu asifiwe. Walio na visimu vile vya vitochi vile ndiye ambaye nataka tu mchungaji, lakini ataka aliye na simu hizi smartphone ameshawaonaona akina Sifa. Akisikia tu Sifa basi hata wewe unatosha. Kuna mambo ambayo yani hata nisipouliza ya kwa mchungaji, nikiishia ya huku kwako huku, nitajifunza umebeba nini. Sifa kuna vitu vingi anayofanya, unaona mbona ni kama sasa unaaibisha hata kaheshima wanako kaheshimu. Sababu Sifa anafanya mambo hajui hata kama kuna mtu anamheshimu, hajui, lakini staili yake ya kupushi mambo vile ndio heshima yake inajirundika. Heshima imetokea pale na inakulia pale. Na kwenye maeneo yote tu, mtu wa popote tu, mahali pengi anacheka tu na anajitupa mwili mzima, yani hana mwendo tu wa kwamba sio ni mwendo wa anajitupa mwili mzima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio njia aliyopita Sifa ile ngumu sana, sababu mojawapo imepita kwenye wanatuona nyani tu. Lakini imagine, kwa nini wanatuona nyani tu walimfocus Sifa? Kuna mambo mengine nyuma. Sababu ilikuwepo Ana ambaye naye alitamani sana, na mimi na mimi. Nataka huyu tumfinye. Tukimfinya huyu Wale wengine wataogopa. Lakini kaingia kwenye tanuru kainuka, ni yule yule. Na mwisho wanajua huyu tutaua, lakini hatabadilika. Niliwaambia utukufu umepita kwenye umaarufu. Inawezekana kabisa unaweza ukaja kutukuzwa ukapitia eneo la umaarufu. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa ukaja kutukuzwa na Mungu wa mbingu na nchi akakufunika kwa utukufu mwingi, lakini ukawa umepita kwenye umaarufu. Ama asilimia kubwa ya waliokuja kutukuzwa sana walipita kwenye umaarufu. Kwa sababu my dear, umaarufu unapambaniwa. Na shughuli haiko kwenye kuwa maarufu. Shughuli iko kwenye kuulinda umaarufu. Ni sarakasi gani utazipiga ubaki maarufu? Ile nidhamu, ile jitihada ya kubaki kuwa maarufu mara nyingi lazima ionekane una nia ya kuwa uliyetakiwa kuwa. Aidha upande wa shetani kuna level ulitaka kuifikia, kwa sababu hata hao wenzetu walioko kwenye ngazi, kwenye waliojisajili Freemason, my dear, wanapigania kukubalika. Sio Freemason wanawaokota tu. Wanapigania. Freemason anakuambia ukipita hapa na pale na pale tutakuwezesha kile, ukipiga hapa na pale na pale tutakuwezesha kile. Sio tu unaletewa vyote. Kwa maana Freemason kwa kipande kikubwa, kama ni mfanyabiashara, sio watakuletea mzigo nyumbani, sio watakuletea wateja nyumbani. Kama ni mfanyabiashara, watategemea bidii yako ya kusafiri safiri huku na kule. Huko ndiko ambako ukifika boda unataka kuingiza kitu, ndipo unapiga simu kwa mtu, bwana, kuna kitu naingiza hapa, kodi ni 20,000, lakini sijua kifanyike nini. Pale ndo atatokea kuonyesha huku kwetu haujapotea. Baadaye 20,000, hebu nenda kamuone fulani, nitakuwa nimeshampa maagizo, huyo ni mtu wetu, kodi 8,000. Watu wetu, huyo ni level yake ni wa kupunguziwa 12,000 kutoka 20,000. Ama huyo level yake hicho kitu kinapita tu. Ama huyo level yake atolewe 5,000. Kwa hiyo unaanza kupata viupendeleo sasa vidogo vidogo. Kadri unavyopiga hatua mbele ndivyo anavyozidi kuzidisha msaada. Lakini unapigana mwenyewe, unapanda. Kadri unavyopanda ndivyo anavyokushushia mzigo wa kutosha. Hali kadhalika unataka kuwa mwanasiasa, unataka kuwa mhubiri muhuni. Sio ni muhuni alafu unakaa nyumbani tu unaenda saa ya ibada. Nimeona kijana fulani muhuni muhuni hivi, waimbaji wanapoimba kasimama madhabahuni. Unajua pale anawapa morali waimbaji, anawapa morali wanaosikiliza. Nataka muelewe. Kuna kijana fulani tapeli hivi, tapeli, tapeli kweli kweli, na anazipiga kweli kweli. Lakini mwimbaji yoyote anapoimba, yoyote, yuko madhabahuni, anafuta tu jasho. Yuko madhabahuni katulia, anavuta uwepo. Unafikiri pale pana uwepo pale? Pale hamna uwepo pale. Pale pana kufanya kila kilichoko pale kionekane serious. Nawapa mfano ili mnielewe vizuri hapo. Nawapa mfano. Unaonaje unaposhuhudia mimi nikiwepo na nisipokuwepo? Au anaposhuhudia mtu nikiwepo na nisipokuwepo, unaonaje? Ushuhuda ni ule ule. Anapohubiri mtu nikiwepo na nisipokuwepo, mahubiri ni yale yale. Lakini mimi nikikaa pale unashuhudia nikasema amen, unayeshuhudia na wanaosikiliza hapa Wote wanajua itakuwa kuna kitu cha maana ameongea. Nilikuwa wapi hapa? Yaani wote lazima akili zianze kukaa sawa. Mzee amesema amen. Alikuwa anaongea nini hapa? Nilikuwa mbali. Vita hapa. Anaanza kujisemesha vita kwa sababu ameona. Ameona mimi niko pale. Nimeona yule kijana ana uwezo wa kusimama toka saa 6 mchana mpaka saa 6 usiku. Sadaka zinatolewa, yuko madhabahuni. Imagine niko sadaka mnatoleaga hapa. Nimejiegesha hapo nakuja kutoa sadaka. Unafikiri haubadilishi hela mfukoni ukiwa kule kule? Na siku zingine ili tu akishajua kabisa kwamba kuna mahali mzigo fulani unatakiwa. My dear, niwahi kuona yule kijana amepokea hela toka saa 4 usiku mpaka saa 8 usiku. Wanatoa sadaka mkononi, yeye ndo anaziweka kwenye kapu. Sema leo napokea moja kwa moja kwa sababu kuna baraka ya moja kwa moja. Kasimama saa 4 mpaka saa 8. Sio ndo kasimama kwenye ibada, hapo ibada akasimama toka saa 10 jioni au saa 8 jioni. Yupo tu. Wewe unafikiri huo mzigo mtu anapeleka 1000 ile aliyokuwa amepanga? Kwa sababu jamaa wale wana upako na wito wa hela na karama ya hela. Alafu na waumini pia wanajua tu akipokea ni 1000, kuna jicho analo mkata aliyetoa 1000. Linaonyesha kabisa laana na ziwe juu yako za mapepo yaliyo juu yangu. Yaani liko jicho, alafu akitokea mtu katia mzigo fulani mzito mzito, basi unaona kuna namna tu ambavyo ubarikiwe. Yaani iko lugha tu anaiona. Mpaka wanakuja kuwa na ile hadhi na hatua. Vijana wale wapambanaji. Nimewaambia hiyo mbinu. Mimi pengine niwaambie tu na mambo mengine. Mimi ningekuwa nakuwepo kila siku penye ushuhuda, mngekuwa mnajaa kila wakati. Mngekuwa mnajaa wakati mwingi. Na ingekuwa nakuwepo kila wakati. Yaani moja ya vitu vinavyopelekea wakati mwingine hata nisikushambulie sana, kwa sababu najua wengi wenu ibada yenu ni mimi. Yaani uwepo wangu ndo kaibada kako, ndo uwepo wa Bwana, ndo uwepo wa. Yaani ndio maana sasa mwisho wa siku nafika mahali nasema siwezi kumshambulia sana huyu awe na wai. Kwa sababu Mungu ama ibada ya mtu kwa sehemu kubwa pia iko kwa mtu. Ni vema ujifahamu mimi ni ibada ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pengine wakati huu tupo tumetulia mahali tunayajua hayo, lakini unaugulia mahali vitu fulani. Nasema Mungu wewe wajua, ningetaka niwe ibada ya watu hawa. Na nitajaribu kwa kila gharama. Nitajaribu kwa kila aina. Hata kama hawatakuja wengine, hawa wawili watatu, sehemu ya ibada yao iliyo kwangu waifanye, waione, ili waendelee. Kutunza umaarufu. Ukiweza kutunza umaarufu, ukiweza kutunza umaarufu, ni rahisi sana kutunza utukufu. Njia za kutunza umaarufu zinafanana sana na njia za kutunza utukufu. Kuitunza heshima zinafanana sana. Kwa sababu nimekwambia shida sio kujulikana. Bila shaka pana watu ushawahi kusikia amefanya kitu fulani kasikika, baada ya hapo msikii tena, haumuoni tena. Lakini mimi ninachoongea ni kwamba nataka ubaki kwenye thamani ambayo dada zako na ndugu zako wiki kadhaa, miezi kadhaa nyuma walikuona. Jitahidi sana.
Na wale wasiokuona hivyo, jitahidi wakuone. Haujaacha vyote ukawa unashughulika na ibada kwa sura kama hizi. Iwe sawa tu na ambaye muda huu amelala. Iwe sawa tu na ambaye muda huu yuko kwenye biashara. Hamna wanangu, hamna watu wa Mungu. Hamna. Mimi nawaonaga wanaokuja siku moja moja. Alafu kuna wakati mwingine anakuja siku moja moja, yeye anakuwa ndo kama aliyezama. Yeye ni kama ndo yani aliye na akili ya juu sana, ana uwezo mwingi wa Mungu, anapita. Alafu na wewe unayekuja kila siku na kuomba sana, unafika mahali unasema wamekuja wenye kanisa. Hebu toa ufahamu huo duni huo. Toa ufahamu huo duni. Mimi nilikuwa na Nara muda fulani hapa, ameshtuka jambo fulani akasema, huyo aliyeko hapa ndo mzee wa kanisa. Alikuwa na mke wake Nara. Sasa hajawahi kunisikia karibuni, sababu mimi wananifahamu tangu zamani, majibu yangu ni magumu sana. Niko na Alex anasema, huyu ndo mzee wa kanisa. Nikasema sina wazee wala katibu wala shemasi. Kashtuka kanyamaza pale pale kwa sababu oh, nikasema huyu ni mchungaji msaidizi ambaye wakati niko gerezani ndo aliyelivusha kanisa. Kwa sababu nikajua ila mchungaji msaidizi ndo ataelewa. Ila sio wa kudumu. Alex yuko hapo hapo. Wala sio wa kudumu. Ni mchungaji msaidizi sana wakati anapofaa kuliko wengine. Ikifika mahala akainuka mwingine anayefaa kuliko yeye, huyo ndo anayeendelea. Hajajibu kitu. Kwa sababu anachosema hatujawahi kuona kanisa la aina hiyo. Kila anayekuja hapo alikujaga vijana fulani hapo kakaa. Waanze kusema utatuteulia viongozi wazee wa kanisa, wa mashemasi na makatibu, hao tutaenda nao ili tufanikishe hili jambo. Akasema sina. Wakasema du. Du. Kwenye kanisa lote hili hamna mashemasi, hamna wazee wa kanisa, hamna wakati. Nasema sina. Wote unaowaona ni mashemasi, wote unaona ni wazee wa kanisa, wote unaona ni makatibu, wote unaona. Wakasema du. Ewe jamaa, kwamba kuna wakati utakuja kueleweka dunia hii. Haya kaka, unipigie tena usingizi. Bwana asifiwe. Samani wewe jamaa, kama kuna siku kwamba utakuja ueleweke hii dunia hii kwa sera zako hizo, una safari. Bwana asifiwe. Lakini hivi ukiniangalia, kwani nimekosea sana? Yesu alikuwa na mzee wa kanisa wa Yesu alikuwa nani? Katibu alikuwa nani? Shemasi alikuwa nani? Moja ya sababu imani, hata kama anatokea mtu mmoja na kuwa mbele ya wengine na kuwa maarufu na kuwa na thamani na kuonekana na thamani kuliko wengine, imani haiamini kwenye matabaka. Naomba mfahamu, yani kwa nini nimeweka hivyo? Imani haiamini kwenye matabaka. Imani anayefanya vizuri na awe mbele ya watu, awaonyeshe watu mfano. Yani kwa kiongozi ni kutangulia kulimung'unya, kulithamini, kulipa uzito jambo fulani kuliko wengine, na uwaelekeze wengine, umelipaje uzito jambo hilo, lina thamani kiasi gani, linaweza likakufikisha wapi, likakufanya kuwa nani. Hiyo ndo imani. Akitokea mwingine aidha kwenye kitengo kingine au kwenye sura nyingine, naye ana uwezo wa kuwakokota wote mkaelekea uelekeo ule. Imani haipendi mmoja tu, hata ikitokea kwa mfano ni mmoja hivi, ni mmoja hivi, ni kwa muda, kwa muda, ili tuinue sasa fahamu, wainuke baadhi ya watu. Ndio maana nimekwambia sasa hivi kuna simu akiongea sifa mtu asikii, kuongea na mchungaji. Kuna simu akiongea mode, mtu asikii kuongea na mchungaji. Akiongea na mama, kuna mtu asikii kuongea. Yaani imeisha hiyo. Mwingine anakuambia, nilikuwa nampigia mchungaji, nakupigia wewe, nampigia mchungaji ni njia ya jinsi ya kukupata wewe. Na mwisho watu nashukuru Mungu nimekupata wewe moja kwa moja. Imani iko hivyo. Inataka wote tuwe na thamani. Yaani mtu akimkuta mtu yoyote aone amemkuta aliyekuwa anamtaka. Nimesikia wakati anashuhudia hata wa Mazimbo, anasema Libariki alipokuja akasema Mbarikiwa amekuja. Nikasema I say kama sio Mbarikiwa basi ni mdogo. Yaani ukiona mpaka akina Bariki ambao utafikiwa amekula gonerera, anytime utafikiwa amekunywa dawa za Fredi za Mkorea. Hebu imagine inapofika mahala unafananishwa na mimi, hujui kuna sehemu utapata favor za hapa na pale. Kuna mahala utaheshimika, kuna mahali, kwa sababu mimi sio huyu. Mimi ni mfumo, yani mimi ni kile nilichokifanya kikanifanya kuwa mbarikiwa. Hiki ninachokifanya ndio maana unaona, kwa sababu sasa nyie hapo duniani lazima atafutwe mtu wa kufananishwa naye. Mimi nikifika hapa hakuna mtu mbele wa kunifananisha, ndio maana wanakimbilia huyu itakuwa Paulo, huyu itakuwa mmoja ya wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu sasa anakosa. Lakini akipatikana mtu mbele aliyebeba kwa uzito kuliko hivi nilivyobeba, lazima wewe ni fulani eh? Sababu na wakati fulani nilikuwa natembea kwenye gari na wakati ndo tunapiga piga hatua fulani natokea tu eneo fulani nikakuta, Abiud Misholi, nimemuona Abiud Misholi. Akawa kufananisha hivyo. Baadaye tukaenda kwingine usiku tunapita, maana kuta tu askari mwenzake anamuita, hey, Joe Mwamposa huyu. Mwamposa. Zamani sana, miaka ya nyuma sana, wakati Mwamposa sio huyu unayemuona. Wakati anavuma sana maeneo ya Moshi kule. Yeye anakuja siku moja moja Dar es Salaam. Na sisi tulitokea Moshi tunapita ile njia usiku. Usiku sana. Askari mmoja kusimamisha itapo, alafu nilikuwa naendesha mwenyewe. Chungulia hivyo, hello, wewe ni mtumishi, ni mhubiri. Ni Mwamposa. Wewe, njoo, Mwamposa huyo hapa. Kwa sababu kwa kipimo cha ufahamu wake alikuwa, yani Mwamposa alikuwa level ya juu sana ya ufahamu wake. Na basi na mimi nilielekea kwenye ile heshima. Lakini tunapovuka mbele, hata kwa kukosea mtu hawezi kutufananisha na mtu. Isipokuwa kuna watu wengine huko ambao wanaitwa wahubiri wakubwa, wanaweza watu wakawafananisha na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hoja yangu, watu wa Mungu, tutafute kumwamini Mungu na kutafuta njia ya ile thamani tunayotakiwa kuwa nayo. Tusimwachie Mungu. Mafundisho, ibada, maombi vitufanye tuone kuna sababu ya kuwa na utisho kuliko huu, kuwa na nguvu kuliko hizi, kuogopwa kuliko hivi. Hata awe shemeji yako kabisa, unaona wakati mwingine anashindwa kukutaja jina. Yaani anaona kwenye mtumishi, sasa shemeji awe mtumishi. Mtu nilikuwa nasema tufanye hivi hapa. Unaona tu jina limemsumbua, unasema likusumbuage hivyo hivyo. Likusumbuage hivyo hivyo. Twende hivyo hivyo.
Likusumbuage hivyo hivyo, kwa sababu kuna mahali natakiwa tufike. Kuna mahali natakiwa tufike. Kuna mahali natakiwa tufike. Ni kwa sura gani? Mi hoja yangu ni mabadiliko makubwa ya kutazama ulimwengu. Mabadiliko makubwa ya kutazama. Kuna mtu ambaye ingawa bado na joke, lakini na joke ili niwe nawafundisha. Niwe nawafundisha. Kuna mtu ambaye anapambana sana awe na moyo au akili ya kwamba yani ikiwezekana sitaolewa nitakuwa wa Bwana. Lakini unaona kuna wakati anakuwa na vita ngumu sana. Nataka kusema bana, yakizidi tu safari bado itaendelea. Mbona akina Haruni wameolewa na watoto wa kutosha? Mbona kuna kaspidi, ingawa kuna mahali tu unajua kabisa ndoa hapa kwa kweli ni kama pa kutokea ni pafinyu. Sababu ndoa wakati mwingine inakuwa lazima sasa mchukuliane na mume, hata anaposuasua lazima mchukuliane naye sasa, kwa sababu na yeye alikubeba wakati mwingine, kwa na wewe, na kwa sababu alishambeba wakati mwingine, inabidi na yeye wakati huu mapenzi yake yashuke. Unaiona ndoa, hususan mwanamke, ndoa utaenda kutoboa ikiwa mume atakuwa fire tu, lakini mume akienda kuwa sipu sipu ni mawili tu. Inawezekana utoke kwenye ndoa ujaribu kukimbia, na kimsingi kukimbia ukitoka kwenye ndoa sio rahisi. Yaani ndoa ni moja ya mchawi ambaye ukiingia mara moja ni kama umeharibu maisha yako yote. Yaani hata ukitoka unakuwa umeshaambukizwa usipu usipu. Kwa hiyo unajikuta tu kabisa unajaribu kwenda, lakini bado unavutwa kwamba ila imeandikwa Mungu anachukia kuachana. Yaani ndoa ni kitu kitakukwavania, kitakuvutania. Umeingia au umetoka. Vinginevyo kama unatoka uwe nabii, kwa sababu nabii anajivuruga. Kuzini anazini na kutabiri anatabiri na mapepo anatoa. Pengine hao wanaokuwa manabii hao ametoka kwenye ndoa, hususan mwanamke. Kwa sababu naye mwanaume akitoka kwenye ndoa hajaoa, ha survive. Yaani ameachana na mke wake, alafu hajaoa mwingine, ha survive. Vinginevyo naye awe nabii. Na yeye awe nabii, awe anazini zini na vyanakwaya humo, anazini, anatabiri, anatoa mapepo, anazini, anavipa mimba, anatabiri, anatoa mapepo. Ndoa ni shughuli fulani hivi. Ila ukiibahatisha ukaseti vizuri. Hapa siongei na watu wote. Yaani kuna mwingine wewe ni wa kawaida tu, hata ukiolewa mnaenda kwa wacha Mungu wa kawaida tu ambao ukioa ukiolewa mnaenda kwa wacha Mungu tu wa kawaida ambao mnasubiri maajabu ya Mungu atakayofanya akina fulani. Ila sisi tutakuwa nyuma yao tukiwasapoti na kuwaombea na vitu kadha wa kadha. Ila kwa yule ambaye wewe mwenyewe unataka mageuzi makubwa, iwe atatokea mtu au hajatokea mtu, kuoa au kuolewa kwako inaweza kuwa ndio mwisho wa mtazamo, kwa sababu kuishi na mtu kazi. Na ukishindwa kuishi na yule uliyeingia naye kwenye ndoa, hivyo unakuwa umeshaferi na maisha mengine mbele. Unakuwa umeshaferi na maisha mengine mbele. Yaani mi wanasema, yani kama wengi mlioko hapa ni level tu ambazo hakuna baya, yani hakuna unaloenda kufanya mbele. Wengi mlioko hapa. Mimi ninachosema ni kwamba akitokea kukuoa na unawazaga wazaga sana ya kuolewa, olewa. Akina baba mkubwa huko. Wengi mlioko hamna kubwa mnaloenda kufanya mbele. Hamna. Tumeshapunguza bei ya kuoa. Kiandika andika fomu hapa hazijaeleweka. Hebu wahi TAG moja kule. Wai Assemblies moja kule, mueleze. Hebu mueleze kule kwamba tu ibada zetu ziko moja kwa walivyo na shida na kuolewa. Atazitii hizo ibada, utakuja kwa sababu wewe uoe wa hapa, uoe wa kule, utabaki kawaida. Kwa afadhali uoe yule, sababu wewe shida yako ni kuzini tu. Kuzini kesho uende kuzungusha sausage. Hivyo mnavyosema, yani nikioa nitapeleka, toka zako. Si nikiolewa nitapeleka injili. Kamuuliza Harune na Agata pale kama amepeleka. Yaani wale waliokaa pale Harune na Agata wana maamuzi fulani makubwa sana binafsi. Makubwa sana. Uwezo wa kujitegemea na kuishi peke yake akiwa popote, wale wawili wale. Sasa kuishi maisha ya uwezo wa kujitegemea, kuishi popote, ukiishi kwenye ndoa ni kiburi. Ni kiburi kwa mume. Kwa inabidi tuanze kukufinyanga na kukuponda ponda, uanze kuishi maisha kujiona ni dhaifu, huyu ni kichwa. Tunapokufinyanga kuwa ni dhaifu, huyu ni kichwa, lazima uwe kidogo kidogo. Sasa unarudi nyumbani kuwa ni mtu wa kuosha vyombo tu na kudeki na vitu kadha wa kadha. Na mwisho wa siku ndo tunasema ndoa imetengamaa. Kwa Yesu ndoa zinatengamaa. Kutengamaa zinatengamaa, ila ni rahisi sana kupotea kile ambacho kitakiwa kifanyike. Mwisho wa siku kwa ndoa kama hizo tunaanza kuwashika kidogo watumishi wanaokuwa vichwa sasa. Vichwa, kimbieni sasa. Huyu akuonage kwa mbele kichwa. Kimbia mtumishi wa Bwana. Baba mwalimu, kimbia. Pamoja na chaki, kimbia, fanya kitu. Huyu hatafanya zaidi ya unavyofanya. Hata akifanya jioni mnazo. Unajua tuna watoto hapa. Ukienda gerezani sasa, hebu ona nani atakuwa anaogesha watoto? Yaani vingine tu yani sio kwamba tumekusudia kwenda kinyume na mchungaji. Yaani sisi tunamuelewa mchungaji, lakini hivi vitu vingine unapofanya sasa sisemi ili nirudishe nyuma huduma yako, yani sirudishi nyuma huduma yako, ila tu sasa vitu vingine unatakiwa ujue.
Nani atakuwa anaogesha watoto? Yaani vingine vinahitaji mipango, vinahitaji mipango. Tutakwenda kwa hivyo, ila tu taratibu. Unajua majukumu tulio nayo. Majukumu yetu. Mwisho wa siku tulishamwambia kwamba inatakiwa usiwe na kiburi. Anasema basi tutaendaga hivyo hivyo taratibu, ila sasa ujitahidi na wewe sasa kufanya tuonekane na sisi tunataka kuleta mageuzi duniani. Hilo usiwe na tatizo. Kuna mipango. Kuna mipango tunamalizia. Tukimalizia tu ile mipango, yani utaona tutakwenda kwa spidi kubwa. Sema kwa kweli ninakuamini, usiku mwema. Haleluya. Kwa sababu kiujumla ukitaka msingi wa huduma ya wanandoa uwe imara, lazima mke umshushe chini kidogo. Kama huduma fulani itaenda mbali, lazima mke umshushe chini kidogo. Lakini wakati mwingine ni wachungaji sisi au ni yeye mwenyewe anakuwa anashuka, hivyo ndo atapoteza hata kile ambacho Mungu alimwamini nacho. Haleluya. Na ndio maana wengi unakuta waishawahi kusimama na kuwa na nguvu sana, miaka ya baadaye hataendelea na Mungu. Kwa sababu Mungu tunaendelea naye ikiwa tuna push na kuvisukuma vitu, kuharibu vitu, tunakwenda tunatamalaki, tunapiga, tunakwenda tunafika hatua fulani, Mungu ndo tunaweza kwenda pale. Ya tukifika mahala sasa, lakini Robert sasa hivi ameshachanganya na Waarabu na kuna hera inalia ndeng, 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 ndeng. Tunapoingia kwenye tukio fulani, hera ndeng, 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 ikiwa na iski inaongeza sound ndeng, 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 ikiwa na iski ndeng, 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 ndeng. Pastor, tuko pamoja pastor, kengele imezidi. Kwa hiyo kurudi nyuma tu kwake automatically mke atarudi. Asiporudi ndoa itayumba. Na sisi kama wahubiri, unajua aliyeingia kwenye ndoa, msingi wa jambo kubwa la kufanyika baadaye ni uimara wa ndoa. Kwa tunafika mahali anasema shuka tu, shuka. Ndoa alikubeba wakati fulani, nenda kambebe. Shuka kule chini. Ila sio anashuka watapona. Yaani unaweza kukuta tu wamezamia huko. Basi sasa hivi tusali girasti tu hapo. Cha kwanza kinachofanyika, wanasimama kwanza. Hatutaenda, hatuendi. Tutasalia nyumbani. Kwa kweli uzuri imo hata Telegram. Mimi nawaambia wajinga nyie mnaosema imo Telegram. Anayosali nani? Yaani nani kaianzisha wewe ndo ukajiungemo tu? Nani sadaka yako? Nishakwambia Telegram kaanze wewe group, muwe watatu, muwe wawili, wakusanye watu. Waambie tunasali mtandaoni, kusanyikeni. Hawatakusanyika. Ukiona wale wanakaa ni kwa sababu wanafanya kukuona wewe ndo ibada. Wanavyotuona tuko wengi hivi ndio na wenyewe wanakuwa na moyo kule. Uzuri ibada zetu zipo hata Telegram tu. Kwa sababu tukienda pale tunaonekana wa chini, tuko mwishoni, wanatudharau, yani tunaonekana sisi ndo ndoa ambayo tuko taratibu. Sawa tu na kukaa nyumbani, si ndio? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wa siku mtakaa, sasa siku ya msiba hata wakuzika hamna. Tusali kitu ngemera hapo. Hata unajua wote wanaenda mbinguni. Kama ni maombi tutaombea nyumbani. Ukumbuke hata miaka miezi yote hata muombi. Sasa nilikuwa naongea nini? Ana anapambana sana kwa kama sifa. Napambana sana. Ila mimi kama mchungaji nasema mwanangu ukiona tu yani Ukiona tu hapana roli, hapana. Hizi fomu hizi, hata kama kuna mtu aliandika ukazirudisha hizi, unabaki na kopi. Ili kama anakuwa hajaoa bado, kwa sababu kwenda kuidai nyingine utapata shida. Kwenda kwa kiongozi utapata shida. Kwa hiyo inabaki tu kumbukumbu ya kuja kuhubiria Injili kwamba sisi ni wale ambao tuliandikiwa fomu za kila aina, tuliziweka kwenye mabegi hapa, tukaendelea na Bwana. Na leo unanionaje? Kama utakuwa unaendelea vizuri, watu watakuona kweli umepita kwenye ubinti wa kueleweka. Lakini kuna vitu naongea kwa ana, nataka kuwafundisha wengi. Jaribio alilonalo sio baya, la kutaka kuwa sifa sio baya, ila limechelewa sana kubadilika. Ndio hofu yangu, limechelewa. Yaani unajitahidi, ila ukweli wangu ni huu. Ukiwa peke yako unawaza sana. Huo ndio ukweli wangu. Ile inajichora. Ukiwa peke yako unawaza sana. Sio huyu, sio sifa. Sifa wazo alikatishi muda mrefu la kwamba ila ningeolewa huyo angenioa, huduma ingeweza kuendelea tu, ningekuwa na moto huu. Alikai muda mrefu lile wazo. Nafika tu hilo wazo, hapana, mimi nitakuwa wa Bwana milele. Alikai muda mrefu kweli, nakaa limechelewa sana. Kwa hiyo natangaza ni dau pia hata kwa huku. Kwa hiyo kama kuna fomu hiyo inaenda, ila ana haki ya kukataa, ana haki ya kutaka kuwa sifa. Ila kuna kitu, kwa nini nawaambia hivi? Usikatae kwa kukenya. Vikija kufika mbele mna miaka 45 huwezi kuzaa tena. Kama hakutakuwa na kitu utakifanya kikubwa, utatukana sana imani. Mtatukana sana neno la Mungu. Utamtukana sana mchungaji. Utajifikiria mara kumi, hivi alikuwa anatupa nini? Hivi alikuwa anatudanganyaje? Yaani tulifika fikaje? Na kweli kanisani tulikuwa mijamaa fulani mikopo, yani mianaume haioi, mianawake hatuolewi. Yaani tushika wapi? Alafu nakuta mnakutana na mwenzio naye amepuliza bangi au amelewa. We tuliyekuwa tunasali na we. Na we siku hizi ulishaacha. Sema nishaacha kaka, umeoa? Ningeoa wapi, tulishachelewa. We nije basi nikutembelee nyumbani. Kutakuwa na vitu vitakuja kuwaumiza sana. Maamuzi ya kuchelewa kuoa, maamuzi ya kutokuoa, maamuzi ya kutokuolewa, maamuzi ya kuchelewa kuolewa. Yawa naenda na uelewa wa ikitokea sasa sijaolewa. Kwa sababu hapa katikati mabinti watatokea wanaume wengi wa kukutaka. Utasema nina maono ya kuendelea na Mungu. My brother, my dear sister, kuna siku watagoma kabisa. Yaani huo wakati huo utatoweka kabisa. Utafika mahali utaanza kuzikumbuka kila fomu, yani wale wale waliokutaka na hawajaoa. Unajaribu kumwambia mtumishi Amoni, Mama Jaso, sasa hivi mimi nimeshakubali, naomba tu niolewe na Amoni. Niolewe tu na Onesimo, nimeshakubali. Unamkuta hajajaza, akili ilishabadilika, mimi ni wa Bwana. Unafika Mama Jaso anaenda, Onesimo, ile fomu wanasema haijaza vibaya, anataka irudie kuijaza. Sema hapana. Hapana. Namshukuru Mungu wa mbingu na nchi, Ambaye aliepusha kwa njia ile. Sasa najiona ni mwepesi, ni huru na Mungu. Unafika wanasema yule wasongea yule alikuwa ananitazama kwa jicho ambalo kwa sababu alishanielewa, ngoja nimrahisishie. Wasongea, unakuta haipo. Utakuja kuangukia pagumu na pabaya sana. Ninawasi, yani mimi ana kusema nakuombea nini? Mimi nakuombea uwe kama Sifa. Nakuombea uwe sister kabisa, uwe wakfu wa Mungu. Kwa sababu umejaribu kufanya hivi. Ila naongea hiki ili uyashughulikie yale mawazo yanayokukuta peke yako. Umeelewa eh? Yale unayoshughulikia, mzee mbona ananijua? Mzee mbona ananijua? Na ukiona nina uwezo wa kuongea hadharani hapa, jue naongea jambo gumu, naongea jambo kubwa sana. Kimsingi sio na kudhalilisha. Sijasema sifa wazi kuhusu kuolewa na aina fulani ya mwanaume anawaza, ila wazo alikai. Sifa na aina yake ya wanaume huwa wanamchanganya mpaka kesho. Sifa ana aina fulani ya wanaume fulani magenius fulani, alafu wanaojielewa wako kwenye hatua fulani na harakati fulani, wanamchanganya sana, wanamchanganya sana, ila wazo alikai. Nafika maana anasema anaweza kaonekana tu genius sasa hivi, lakini mbele huko akaja kunisumbua na kuharibu maono na malengo niliyokuwa nayo. Mimi ni wa Bwana. Mimi ni wa Bwana. Nalipunja lile nalipiga linapotea kwa muda. Lakini kuna ambao unaweza mkabaki mimi ni wa Bwana. Ni wa Bwana. Ngoja nimalizie sasa. Huyu ni wa Bwana mimi, lakini huyu tunaweza tukaendelea vizuri na Mungu. Huyu naweza nikawa hivi, nikawa na watoto hawa na ikawa na hivi, ukapanga ukapanga, kanakuja kwa mbali kawazo unataka uwe wa Bwana. Sitaweza. Kwani nimesema wazi wazi? Sijasema. Ngoja nimalizie ili wazo. Muwe ndio maana ninahamasisha na hata mabiashara yenu yale mnafanya. Asante. Bwana yeye ni mchakalikaji na katoto kadogo anataka aende kuzungusha miogo, si miogo, si sambusa, si nini? Sausage. Lakini ule muda ambao huyu chakaramu huyo anaweza kakaa dukani kwa hizo bei ndogo anazojua, vingine anapiga simu anaonyesha hiki kitu ni shilingi ngapi. Mimi nataka uwepo wakati unakuja kuomba. Unakuja wewe sasa na mwingine yoyote uliyeko hapa, mara unajiita ni wa Bwana, mara sitaoa haraka, mara unakuja, kwa sababu kuomba kuna kufanya kuyathibitisha mawazo ulionayo ni sahihi kiasi gani au umeyakosea kiasi gani. Ikitokea umeomba sana, umeomba, umeomba, upo ulimwengu unaokwenda, unaanza kulipitia kila wazo ulilowaza wakati fulani. Kila wazo na kulichambua lilikuwa sahihi, nenda nalo. Halikuwa sahihi, achana nalo. Kuomba kunathibitisha. Iko neema ya Mungu inayothibitisha usahihi wa ulichowaza au makosa ya ulichowaza. Sasa nimepotelea wapi? Kuzungumza nyie kuja kuwa watu wa ajabu sana, mtazamo wenu juu ya dunia haujabadilika. Mimi sikatai kuoa au kuolewa. Narudia tena, nakataa lazima niolewe wakati fulani au nioe wakati fulani. Ile lazima. Ila hapana. Umetaka kuoa, umetaka kuolewa, kuna mtu kaandika fomu, kuna mtu kakutaka. Unapima tu hapa, natakiwa kuolewa. Sitaki kuolewa. Tupilia pembeni. Nataka kuoa, sitaki kuoa, natupa pembeni.
Saa unapotaka kuoa, we jitupe, jitupe. Ikigonga mwamba, endelea kwingine. Imegonga baadaye unakuta kwa kama yanagoma kote huku, hebu ngoja nitulie. Tulia. Tulia. Kwa sababu wewe kilicho lazima uwe nacho ni Mungu, sio mke wa aina fulani. Kilicho lazima uwe na, yani ambacho mpaka mwisho wa maisha yako unatakiwa uwe nacho, ulale nacho, utembee nacho, ukishikilie, ukibebe, ni Mungu tu. Kumkosa aina fulani ya mtu kwenye maisha yako, huna hasara kihivyo. Huna hasara kihivyo. Wewe chako ni Mungu tu. Na ndio maana kwa Mungu haukutoka na huyo mke, haukutoka na huyo mume, ulitoka peke yako. Na Mungu alipokuwa anakuleta, alikuleta peke yako kwa sababu alikuamini peke yako. Usikasumbuliwa na ile hata mtu anakuandikia sio fomu anaongeza maneno, kwa nini unamwandikia? Naona aliumbwa kwa ajili yangu. Huyo mwambie pumbavu. Mimi niliumbwa kwa ajili ya Mungu. Sikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu yoyote. Huyu twaweza tukakutana tukaishi pamoja kwa ajili ya kutimiza ambacho tuliumbwa kwacho. Lakini hakuna aliyeumbwa kwa ajili ya mtu. Yale ni maneno ya machizi tu, wehu tu. Wanasema uliumbwa kwa ajili yangu? Hamna. Uliumbwa kwa ajili ya Mungu, ulikuja duniani kwa ajili ya Mungu, uishi kwa ajili ya Mungu na uondoke duniani kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana maelfu baba zetu hawakuoa, hawakuolewa. Waliishi kwa uzito kuliko aliyeoa na kuolewa. Mimi shida yangu sio uole, sio uoe, sio uolewe, sio usioe au usiolewe. Mimi shida yangu nataka kufanya jambo kubwa. Nataka kufanya jambo, uweke moja ya alama ya vizazi na vizazi, ambayo hata kama unaingia kwenye mamlaka ya milele na ufalme na kuwakuta akina Petro, akina Paulo, huu unaona anavyokupokea, anasema jamaa, ulikuwa dume, ulikuwa mwanaume, karibu. Karibu mwanaume. Karibu mwanaume. Ni mwanaume wewe. Unafikiri hiyo utaenda kuikuta tukisha kufa? Kwenye maisha haya. Ndio maana nimewaambia hata mnapotembea huko barabarani kuna wakati ulikuwa unajiliwaza kwa kuangalia wananionaje, kwa sababu sisi ndo moja ya watu tunaoweka alama ya Biblia duniani, kwenye dunia ya sasa. Unapita nasema hili ndio kanisa, hawa wanasali kwenye ile kanisa linalofanana na kanisa la kwanza la mitume. Sema amen. Bila shaka na tulivyostahimili mapingamizi na maumivu na machungu namna hii, Mungu waweza kutufanya tukawa wale tuliokusudiwa kuwa. Mwisho wa siku ukiwalambika, kwa Kiswahili sisi tunasemaje? Alex, alambike. Yaani ukifika mahali umewakalisha chini, wote wanajua wewe ulinyambara, wewe nyambara, wewe ni mtu. Baadaye unaanza kucheki kwenye Biblia, nani ambaye nikifika taenda kumpa mkono, tumie lugha hii kwa bahati mbaya, mkono wa kishikaji. Hebu sogea zawadi. Yaani ukiwa na mtu fulani ni jamaa pamoja na wewe, yani ni komando pamoja na wewe, ni mtu fulani, yani giant pamoja na wewe, lijitu fulani, staili ya kusalimiana haiwi ya kinyonge, yani kuna namna tu fulani. Hey, acha huyo ananipa mkono wa kitakatifu, acha hizo wala. Yaani kuna mkono fulani hivi sio mnapiga, yani alafu hawaangaliani, yani anaangalia kuku zingine huku zinaonaje, bali ya siku wala. Hey, mambo yanaendaje? Safi sana. Aisee, safi sana. Jamaa yuko safi sana, yuko safi sana, yuko safi sana. Hey, safi. Yaani ziko lugha fulani. Sasa unamaliza duniani, Unamaliza duniani hapa, unaona watu wengi ni njegejera njegejera. Unajua Kinyakyusa ndio kilicho na maneno mengi. Utajua wapi wewe? Vingine huu unatoa tu ya njege, unajua nilikotokea lugha ninayoongea. Njegejea ni watu fulani wafujufu wafujufu hivi yani. Yani watu ni watu fulani wa chini tu, wa chini tu, wa chini, ambao wa chini unaona karibu kile unayemuona anasema ndio. Kwa salama. Salamu. Unaona salama ile unasema ndio. Naendeaje? Vizuri. Shikamo leo marhaba. Yeah. Unajua da, na huyu amenichukulia hivi. Na huyu kanichukulia hivi. Baadaye unaangalia na huyu naye. Na huyu naye. Na huyu naye. Na huyu naye. Kama hapa duniani hapa. Hapa duniani hapa ni kama tulambika hapa. Yaani arambike ni yule dume ambaye madume yote yaliyoko pale yakimuona lazima yakimbie, lazima yatawanyike. Vile kwa Wanyakyusa anasema arambike huyu. Jirambike ngamba. Yani ni mtawala pale. Arambike. Yaani kuna mara ukipita nasema somehow ilikuwa iwage hivi. Unapita tu mahali bila basi macho mengi sana, mengi sana. Naongea mnaweza ni wewe mchungaji. Uje uone anavyotembea Herbert. Herbert aliangalia kwingine, lakini sehemu kubwa linajua watu wengi wanalitazama. Na hata kama walitazami, linajuaga wanalitazama. Lipo tu mahali lipo. Lipo kwenye ulimwengu wake. Likitazama nini chaweza kufanyika. Tuwe wale tuliotakiwa. Ukimaliza hapo, ukamaliza hawa. Tuna mtazamo mwingine tunaoangalia. Naanza kuona hivi nitakapoonana na Petro, naishi ataniona na mimi ni moja ya watu waliotakiwa kuwemo duniani, waliofanya vizuri duniani. Yani hiyo ndo nakwambia, hiyo ndo sisi wenyewe. Sababu mimi ukinikutanisha na mtu unayemwita waziri au mkuu wa mkoa, naonaga anapokutana na mkono wangu anakutana na mkono fulani muhimu sana. Anakutana na mkono muhimu sana na uwezo kaona anasema mkuu, mkuu, hamna. Ndio. Salama. Oh, mtumishi, barikiwa. Asante. Sawa. Asante sana. Unatoka unajua tu macho yako lazima yageuke, unaona huku nyuma. Namba gani? Jibu ni namba ya mbinguni hii. Hii ni namba ya mbinguni. Inapita vyeo na utajiri wa maisha haya. Anakujoki ndio, anakukejeli ndio. Lakini kuna jicho moja tu unamwangalia na kakicheko fulani amazing. Kana kwamba kakinyonge, lakini anakaona na kakicheko kama mtu fulani anayeweza kuwa kwenye mamlaka ya juu sana kuliko mamlaka niliona. Anakujoki, anakutania, anakukejeli. Unamuinukia tu. Mbele ya kile kicheko kuna hisia fulani inatoka ya kwamba mamlaka na uwezo ulionao ni wa muda tu. Huu unaonikejeli kwao ni wa milele. Aidha kwenye maisha haya nitakuja kuibuka nao na ukanihitaji sana, au baada ya maisha haya. Uwezo huu nilionao ni wa milele. Amen.
Sasa unajua hii level si swala la mpaka ufanye makubwa au maarufu nilio nao. Mtazamo sahihi juu ya dunia itakufanya utauza, utamnyenyekea unayemuuzia asali, lakini mwisho wa yote atakujua una mamlaka kubwa, ni mtu mwenye nguvu kubwa kuliko pesa alionayo. Sio usimnyenyekee, sio usichukue hela yake ukiwa umeshuka, umekuwa mdogo. Hela yake chukua, lakini itafutwe lugha ya kuonyesha mimi ni wa milele. Mamlaka ninayoitafuta ni ya milele. Uwezo ninaotafuta ni wa milele. Asante sana mtu wa Mungu, asante sana mteja, asante sana. Na nyie sio lazima mtumie mteja, sio lazima mtumie kiongozi, mtumie bosi. Unalo neno lenye baraka na neema. Mtu wa Mungu, asante sana. Asante sana. Ila bosi, shemeji, rafiki, tumia tu kwa sababu ya hayo. Tamka hilo. Lakini wewe angalia asirudishe shemeji. Akirudisha sio dhambi. Ila mwambie umeshasema. Kesho ukija tena lisiwe rahisi kulirudisha. Sasa mimi sitakuwa hapa na sitakiwi niwe hapa. Na maisha yangu yote hayatakuwa ya kuuza asali. Haya asali ni ya Mungu, aniamini, anione ni mwaminifu kwa madogo. Ndio tosha, tutasoma maandiko kesho. Usimame. Utawale, utawale tu, ewe Yesu, utawale, tawala, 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 ye tawala, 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 ye tawala, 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 ye tawala, ye tawala, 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 ye tawala, ye tawala, tawala, ye tawala, ye tawala, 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 Yesu, Yesu tawala, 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 tawala Bwana, tawala, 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 tawala Bwana, Bwana, tawala Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala, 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 tawala Bwana, tawala, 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 tawala Yesu, Yesu tawala, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala Bwana, Jehova Shammah, tawala Yahweh, tawala Mungu, Ebenezer, Yesu, Yesu,